Kikombe. Maandiko ya Mathayo 26 mstari huu wa 39 hadi huu wa 42. Hapa ni maombi ya Yesu. Hebu twende pamoja tusome hiyo habari inayomsema Yesu alipokuwa katika maombi yake. Hebu twende pamoja tusome Mathayo hii ya 26 mstari wa 39 hadi ule wa 42. Labda tukipanua zaidi tuanzie 36. Tuanzie hiyo 36. Mathayo 26 mstari wa 36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu katika maombi ni kikombe. Wasomaji wa Biblia mnaweza mkajiuliza, na kama labda mtu aliwahi kujiuliza hili swali kwamba hivi kwa nini Yesu alipokuwa naomba kwenye maombi haya, maana hapa inazungumzwa kwamba saa ile kabla hajapokea mateso au hajaingia kwenye mateso yale ya msalabani, tunagundua Yesu alipokuwa kwenye chakula cha jioni pamoja na wanafunzi wake, Biblia inatusimulia walianza mazungumzo hapo, na Yesu akazungumza jambo gumu kidogo kwa wanafunzi. Akawaambia, hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza akawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Atanisaliti. Yaani kuna geuko kule mbele katika nyie wengi hawa, maana walikuwa 12. Sasa akasema katika nyie 12 mmoja wenu atanisaliti. Sasa alipomaliza akazungumza jambo la pili ambalo ni gumu kidogo nalo. Akawaambia kwamba nyinyi wote usiku huu wa leo mtanikimbia wote. Sasa walikuwa kwenye mlo wakati ule. Sasa katika mazungumzo hayo Yesu alipowatisha na kuwatibua namna ile, basi kila mmoja alianza kujitetea. Tunaposoma kwenye eneo hilo tunaona kila mmoja alianza kujitetea. Mwenye kuuliza, je, ni mimi nitakaye kusaliti? Wengine wakasema, Bwana, kama itatokea kukukimbia sio mimi, isipokuwa labda wengine. Hivyo kila mmoja mazungumzo akayakoleza hapo. Na Biblia inasema katika wanafunzi wote hakuna aliyenyamaza, kila mmoja alisema. Sasa mwisho Yesu alipoona kwamba hawa watu Alionyesha kwamba hatabadilika kunigeuka mimi. Kwa hiyo akaona sawa, nia yao ni nzuri, lakini uwezo wao ni mdogo. Yaani akasema uwezo ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona katika maombi yale aliwaambia neno moja alipokuwa anawarudia, wamelala, yeye anaendelea kuomba, wao wamelala. Sasa akawaambia ombeni ili msiingie majaribuni. Roho huwa inaweza ikatamani kwamba uwe na Mungu ushinde mambo yanayokuja kinyume, sijui namna gani, lakini mwili ndio kikwazo, mwili ndio unaokwamisha mambo. Kwa hiyo anasema mwili unashindwa kwa maombi. Zile namna zote za kikwazo kwenye mwili wako ambazo zinakukwaza usimpendeze Mungu, ile nia ya moyo inashindwa, inashindikana. Sasa akasema ile huwa inathibitiwa au inadhibitiwa na maombi. Kwa hiyo Yesu akawaambia ombeni ili msiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hivi kwenye yale maombi ambayo Yesu aliwashirikisha wanafunzi, akawaambia twendeni, twendeni huko kwenye ule mlima, twendeni tukaje, yaani tuachane na hii familia, maana walikuwa ndani ya nyumba ya mtu. Sasa wamemaliza kula, panda mlimani. Sasa kule amewagawa makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu 8, kundi la pili ni watu 3. Haya, kundi la tatu ni la kwake mwenyewe. Sasa hapa tunasoma Biblia inasema yeye akajitenga nao wote akaenda pembeni. Sasa kule akaanza maombi. Maombi yale ambayo yametajwa hapo, yaani yeye alikuwa analia kwa Mungu, anamwambiaje? Baba, kikombe hiki kiniepuke. Yaani kama inawezekana, Mungu, kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akarudia rudia hapo, maana imeandikwa aliomba mara ya kwanza akamwambia Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke. Karudia ule mstari mwingine inasema kama haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, basi mapenzi yako yafanyike. Kwa hiyo inaonyesha Yesu alikuwa anaona kuna kikombe. Amen. Alikuwa anaona kuna kikombe. Sasa katika mafundisho ya leo nataka tutafakari habari ya hicho kikombe. Kwa nini Yesu alizungumza sana kwenye maombi yale ya machozi mengi akawa anatamka kikombe? Hivi kikombe ni kitu gani? Amen. Twende kwenye Mwanzo ya sura ya 40 mstari ule wa 11. Twende kwenye Mwanzo sura hii ya 40 mstari wa 11. Tunajaribu kupanua tuelewe kikombe ni kitu gani. Na neno kikombe sio geni sana kwa mazingira yetu, sio geni sana na lipo tu la kawaida. Na vikombe hivi hata kwetu majumbani huko tunavitumia, ni vile vyombo vya kuchukulia vinywaji kama hivyo maji, kuna vinywaji mbalimbali. Sasa mara nyingi tunatumia kikombe. Sasa kwa nini Yesu akaunganisha hapa kwenye maombi yake kwamba kikombe hiki? Sasa katika fundisho hili tunaona hivi katika nchi za wenzetu, hasa hizo nchi za Mashariki ya Kati, kwa maana ya Israeli, kwa maana ya Misri na nchi zingine kama Iraki, si na wapi, hizo nchi, na sasa sijui kama labda na nchi zingine kama za Ulaya na kwingine, lakini huko zamani inaonyesha kwamba mfalme wa nchi yoyote, kulikuwa na utamaduni wa mfalme kuwa na vikombe kwenye ofisi yake. Yaani kulikuwa na utamaduni wa kuwa na vikombe kwenye ofisi yake. Sasa Kisoma hiyo habari, labda tuanzie kwenye hiyo Mwanzo ya 40 mstari ule wa 11, tuone hapo, tuone huo mstari wa 11. Labda ni tuanzie ule mstari wa 7 tuende mpaka ule wa 11. Unasema hivi: akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yusufu mtoto wa mzee Yakobo. Sasa mnakumbuka wasomaji wa Biblia kwamba kwa habari ya Yusufu Biblia inasema kulikuwa na shida kidogo ya kifamilia, kwamba watoto wale wa Yakobo walikuwa makundi mawili. Kundi la wa kwanza walikuwa ni wa mama mwingine, lakini kundi la wa pili akiwemo Yusufu ilikuwa ni mama mwingine. Sasa mnafahamu wazi kwamba kwenye familia kunapokuwa baba amekusanya watoto wake, lakini amewazaa kwa mama tofauti, huwa kuna shida kidogo ya kuishi. Sasa tunafahamu katika habari hiyo ya mgogoro wa familia, ilitokea wale watoto wa mama mkubwa wanamchukia Yusufu. Walipokuwa wanamchukia Yusufu, wakajaribu kutafuta namna ya kumwangamiza. Kwenye hila yao walifanikiwa kumchukua na wakamuuza. Kamuuza kwa wageni tu, kawaambia jamani, chukueni huyu, tupeni fedha tupeleke nyumbani, lakini huyu chukueni, hatuna haja naye kwenye familia yetu. Yusufu akawa amechukuliwa, kama Biblia inavyosimulia habari hii, anasema akawa amepelekwa nchi ya Misri. Sasa kule kwenye ile nchi ya Misri akawa ni mtumwa kabisa kwenye familia, akawa ni house boy wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua maisha hayo huwezi ukakwepa, kwa sababu kama umetolewa kwenu, huna cha kwako mkononi, kwa vyovyote lazima uwe kwa bosi mmoja. Kwa hiyo Yusufu akawa pale, lakini tunaona mfumo wa maisha ambayo yaliendelea kwenye familia ile. Alitumika vizuri kama Biblia inavyoshuhudia, kijana Mwebrania amenibaka. Sasa kwenye neno hilo kubaka ni hatari kweli kwenye dunia.
Kwa hiyo Yusufu akawa ametuhumiwa kosa hilo na sasa amepelekwa kwa wanasheria na wengine. Basi ikaonekana huyu kijana amefanya hayo. Kwa hiyo akahukumiwa gerezani. Sasa amekuwa gerezani. Tunaposoma historia ya jambo hilo, amekuwa gerezani. Sasa mule gerezani kukawa na wakosaji wengine ambao na wao walifungwa. Sasa katika wakosaji aliokuwa nao mule gerezani wakawemo wakosaji wawili waliotokea kwa mfalme Farao. Farao yani mkuu wa nchi, wale waliokuwa wanamtumikia mezani, si ofisini pale, basi na wao walikosea mambo gani? Wakatupwa gerezani. Sasa wameishi gerezani, kumbe wanayo Yusufu mle ndani. Kwenye siku zinazoendelea inaonyesha mmoja wao huyu ambaye alikuwa na kazi ya kumnywesha mfalme. Unajua wenzetu wafalme wapendwa, wana namna za ajabu mno, yaani kila kitu anafanyiwa kama mtoto mdogo. Sasa kukawepo na huyu mtu ambaye anatengeneza juisi ya mfalme, kwamba yeye akiwepo pale ofisini, yeye ni mtengenezaji wa juisi kwa ajili ya mfalme, na akimaliza kutengeneza anaviweka kwenye vikombe, baadaye anamtengea mezani hapo. Sasa mfalme wakati wowote kama anaona kiu, labda njaa, si nini, anachukua anakunywa. Kwa hiyo hii inaonyesha hivi, kwenye meza ya wafalme, kwenye meza ya wafalme kuna mfumo, kulikuwa na mfumo na utamaduni, kulikuwa na namna ambayo wafalme walikuwa nayo. Nafikiri Farao na wafalme wengine kunakuwa na vinywaji viko pale. Sasa nilipokuwa najaribu kusoma historia ya mambo haya ya kifalme, nikagundua hivi, kwenye ofisi ya mfalme kuna hivyo vikombe ambavyo ndani yake vilikuwa vinajazwa kama ni kinywaji kitamu au kinywaji cha kichungu. Nilijaribu kusoma habari hiyo nikagundua hivi kwamba katika vikombe vile vilivyoko kwenye ofisi ya mfalme kulikuwa na vinywaji vya aina mbili. Sasa labda tusome tena kuangalia vinywaji vile ambavyo vilikuwemo kwenye ofisi ya mfalme. Kinywaji cha kwanza ambacho kilikuwa na kikombe chake kinaitwa, tusome kikombe hicho katika Zaburi ya 116 mstari ule wa 13. Zaburi ya 116 mstari ule wa 13. Zaburi 116 mstari ule wa 13. Biblia inasimulia hivi: labda nisome kuanzia mstari wa kwanza katika Zaburi ya 116, nisome kuanzia mstari wa kwanza. Hapo inasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. E nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na macho yangu, yani anasema maana ameniponya nafsi yangu na mauti. Ina maana macho ameyaondolea machozi na miguu yangu ameiondolea kuanguka.
Mstari ule wa 9 unasema, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai, naliamini kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, na mbele ya watu wake wote. Unaona hapa mstari wa 13 unasema nitakipokea kikombe cha nini? Cha wokovu. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Sasa katika ile habari ya vikombe kwa mfalme, kwenye ofisi ya mfalme pale Ikulu, nikajaribu kufuatilia nikagundua kwamba kila mfalme alikuwa na utamaduni wa kuwa na vikombe kwenye ofisi yake. Kikombe kimojawapo ni kikombe cha wokovu. Yaani wewe raia unapokuwa kule nje, mfalme anaweza akakuita kama hivi ambavyo tunafahamu wakuu wetu wa nchi mara nyingi huwa wanatuita ofisini. Unaweza ukapigiwa simu au unaweza ukatumiwa mjumbe kwamba labda mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, sijui mwenyekiti wa mtaa, sijui nani wa wilaya, hivi huwa wanawaita watu wao. Sasa unapoitwa na mkubwa, ukweli inawezekana usijue kabisa unachoitiwa, kwamba hivi mkuu wa wilaya leo ananiita, ninaitiwa nini? Inawezekana usitambue kabisa, ukaenda kwa mawazo mengi yanajizungusha kwamba leo nimeitwa kwa mkuu wa wilaya, leo nimeitwa polisi, leo nimeitwa si namna gani. Kwa hiyo unaweza ukawa hugundui kabisa, lakini mfumo ulivyo kwamba wafalme watawala huwa wanawaita raia wao kwa mambo muhimu. Sasa wito wao kwa mfumo ule wa kifalme zamani anakuwa amekutengenezea kikombe. Kikombe kile anakuwa ameweka vitu mle ndani. Sasa wewe unafika, piga hodi yako kwa heshima zote za mfalme, utakaribishwa kwenye ofisi. Na sasa unapofika pale kwenye meza yake, maana ipo hali ya kwamba mfalme anapokuwa ameketi hapa mbele kuna meza. Sasa utakuta kuna kikombe kimoja kimewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukisoma hii habari Yesu mwenyewe alivyosema habari ya kikombe hiki kiniepuke. Tunasoma maombi ya Yesu. Alienda mbele ya baba yake mfalme, anamwambia kikombe hiki kiniepuke. Ina maana Yesu alipokuwa anatamka hilo neno alikuwa anamaanisha hivi. Alienda kwa baba yake akakuta ametengenezewa kikombe ambacho ni lazima akinywee. Sasa Yesu alipoona kikombe kile, mbona kina mambo machungu, kina vitu ambavyo vina maumivu. Sasa ndio maana unaona anajitetea, siwezi kukinywea kikombe hiki. Amen. Kulikuwa na mfumo ule wa kifalme. Kwa hiyo hapa kuna kikombe kimojawapo ambacho mfalme anapokuita kile kikombe kinakuwa kimewekewa mambo matamu, mambo yenye ladha nzuri, mambo ambayo yanafurahisha ukianywa. Kama hivi jamani, unaona kwenye vinywaji vingi ambavyo huwa tunakunywa, unaweka kwenye kikombe, kuna vinywaji vya aina zote mbili. Kuna vinywaji vitamu, lakini kuna vinywaji vingine vinachukiza. Sasa hapa kwenye maandishi haya na kwenye maandishi mengine unakutana na maandishi ya kwamba kuna kikombe cha wokovu. Sasa kikombe hicho, mtu wewe unapofika sasa, mfalme amekuita wewe, unafika pale. Yaani hapa kanuni ya kifalme ilivyokuwa, kabla mfalme hajasema na wewe mambo mengine, kabla hajakukolezea maneno aliyokuitia, anakupa kwanza kile kikombe mkononi mwake, anakichukua kikombe anakupa wewe uliyefika pale kwenye ofisi yake, na wewe lazima upokee. Unapopokea unaona kuna vinywaji vimewekwa mle ndani. Sasa sharti lake ni wewe lazima ukinywee hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kule mbele, tutaona jinsi ambavyo Yesu alijieleza mbele yao wanafunzi. Akasemaje?
Akasema, je, mna uwezo wa kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Unaona alivyowauliza swali, tutasoma kule mbele kwamba mnaweza mkakinywea kikombe ninachokinywea mimi. Ina maana hii ni mfumo wa kifalme huko zamani. Unapofika pale ofisini kwake unakutana kikombe kimewekwa na kimejazwa vitu. Sasa uwezo ukatambua kama ni vitamu au ni vichungu. Sasa wewe sharti lako ni lazima uchukue kile kikombe na lazima ukinywe. Hayo yaliyomo mle ndani kama ni matamu, ndipo utajua ulioitiwa ni ya amani. Sijui wapendwa, yaani ukionja yale kama Yesu alivyokinywea kile kikombe akaona mbona hiki kikombe kina machungu, ndio maana alilalamika akasema, Baba, kikombe hiki hapana, maana haya yaliyomo ndani ni machungu. Ina maana hapa sasa ni kipindi kigumu cha maisha. Kwa hiyo unakuta ukiona yana ladha nzuri, hii ndio inaitwa kikombe cha wokovu, kikombe cha baraka. Unajua ukisoma hiyo kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 11 inazungumzia, Paulo anaelezea anasema, kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Unaona anazungumza Paulo kwamba kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, sio ushirika wa damu ya Yesu? Kwa hiyo Paulo alipokuwa anazungumzia hiyo akatamka habari ya kikombe, lakini kikombe gani? Kikombe cha baraka. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaitwa kwa mfalme, kulikuwa na kikombe pale mezani kwa mfalme, na kikombe cha kwanza au kimojawapo kilikuwa ni kikombe cha baraka, kikombe cha wokovu, kikombe cha amani, kikombe cha uzima, kikombe cha furaha. Kwa hiyo ukionja ukaona ladha iliyomo au ladha ya vile vinywaji vilivyowekwa mle ndani ina ladha tamu, unajua hapa wito nilioitiwa kwa mfalme wangu leo ni wito wa baraka, ni wito wa amani, ni wito wa furaha, ni wito wa afya, ni wito wa kucheka. Kwa hiyo ukishaonja hiyo ukaona ina ladha nzuri, unategemea mfalme leo ana matamko mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa ni kikombe cha kwanza kimojawapo. Sasa kikombe cha pili kilikuwa ni kikombe cha hasira, kikombe cha ghadhabu, kikombe chenye machungu. Hebu tusome katika ile Isaya ya 51 mstari wa 17. Isaya ya 51 mstari ule wa 17, Biblia inazungumzia habari ya kikombe cha pili, kwamba katika huyo huyo mfalme anaweza akakuitia kikombe cha wokovu au kikombe cha baraka, lakini huyo huyo mfalme anaweza akakuitia kikombe cha ghadhabu. Some hiyo 51 Isaya 51 mstari ule wa 17. Isaya 51 mstari wa 17, Biblia inaongelea hivi: Amka, amka, simama e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevyalevya umelinywea na kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe cha hasira. Anasema amka, amka e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevyalevya. Sasa unaona kikombe hiki cha ajabu hiki, kikombe cha hasira yake. Twende Yeremia 25, Yeremia 25 mstari wa 15, Yeremia 25 mstari ule wa 15. Biblia inazungumzia habari ya divai. Yeremia 25:15 inasema, maana Bwana Mungu wa Israeli aniambia hivi, pokea kikombe cha divai ya ghadhabu hii mkononi mwangu, Ukawanyweshe mataifa yote ambao nitakupeleka kwao. Sasa unaona huu ni wito wa Mungu kwa Yeremia. Anamwambia, mkononi mwangu mimi mfalme wa dunia nina kikombe, na kikombe hicho ni cha divai ya ghadhabu yangu. Sasa wewe nakutuma Yeremia, nenda kawanyweshe mataifa yote ambao nitakupeleka kwao. Kwanza hadi wa nne. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha ghadhabu mkononi mwake, kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Sasa unaona Yohana anavyoona mambo hapa, anamuona malaika anayekuwa na vitu vikubwa kama hapo. Baba na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Sasa tunaona jinsi neno la Mungu linavyozidi kusema habari ya vikombe. Amen. Sasa tunaona kundi la pili la kikombe ambacho kilikuwa kwa mfalme pale. Mfalme kama ilivyo kawaida mpaka leo utawala walivyo, kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya mtaa, kuelekea ngazi ya kata, kuna wapi huko. Hawa watawala wana mfumo wa kuwaita watu wao. Najua nyie ni wazazi mlio wengi ambao ni lazima umeketi mahali utamwita mtoto aliyoko kule anacheza, mwambia wewe fulani njoo. Huyo mtoto anaweza akawa hajui kabisa kile unachomwitia, kwa hiyo atakikuta hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye wito ule mara nyingi ndio kama hivi ambavyo Mungu alivyo, kwamba